Yes, mambo vipi? We kama ni moja kati ya watu ambao wanapenda kufuatilia ama kusikiliza DSJ FM kwa maana ya 104.6, nafikiri utakuwa umekutana na interview ambayo imemhusisha Malkia wa Njiwa, Madam hapa, Madam Patricia, si ndio? Ehe, kama ni moja kati ya watu ambao wanasikiliza basi maswali mengi sana, interview ilikuwa mzuri sana, lakini sisi tukaona hapana bwana, tuna nafasi ya kuzungumza naye machache ambayo hatujayasikia kutoka kwake. Hongera kwa muonekano mzuri.
Asante, nashukuru sana.
Labda tuanzie kwenye jina lako hadi Njiwa peleka salamu. Tuanze kwenye jina lako kwa ambao kufahamu.
Aya, mimi naitwa Patricia Hillary, ni mwimbaji wa taarabu.
Taarabu halisia kabisa. Nyimbo ya Njiwa, moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi kwa maana taarabu ambayo inafanya vizuri sana kuanzia mwaka ilipoachiwa mpaka kufikia leo hii. Labda tukumbushe mwaka iliachiwa mwaka gani?
Mwaka 80 ndio
Mwaka 1980.
Yes.
Tukitaka niulize swali moja kuhusu wasanii ambao wanafanya cover nyimbo yako. Huwa mnabageni vipi ili uweze kupata kile ambacho wanakipata wao? Maana ukiniambia mwaka 80 sidhani kama social media kwa maana YouTube ilikuwepo, lakini watu sasa hivi imekuwa ni nafasi ya kujipatia kipato.
Kwanza mtu akitaka kuchukua nyimbo yangu anakuja kwanza kunitafuta mimi mwenyewe, ananiomba, tunafanya mapatano, mimi nampatia nyimbo.
Na ulikuwa unaongoza bendi kwa maana ya bendi yako kamili.
Wakati huo natengeneza hii nyimbo ya Njiwa nilikuwa na ile JKT taarabu.
Ndio.
Kwa sasa hivi mimi nimeshaacha jeshi mwaka 2015. Sasa hivi mimi naendesha bendi yangu mwenyewe. Nimeshasajili bendi tayari, Patricia Bendi.
Maswali ambayo ulikuwa umeulizwa kwenye DSJ FM, kuna baadhi ya swali ni kuhusiana na wewe kuwa mwanajeshi, si ndio? Na ukasema umestaafu. Ilikuwaje? Unaweza kutupa taarifa kidogo fupi, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye jeshi rasmi?
Mimi mwaka 80 nikiwa niko nyumbani, nimemaliza chuo. JKT walikuwa wanatafuta vipaji mikoani. Ndipo akanikuta mimi mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe pale, ndio akanichukua mimi.
Ukawa mwanajeshi kuanzia hapo?
Kama mwanajeshi kuanzia hapo, na nimestaafu nikiwa mwanajeshi na vyeo vya jeshi nimevaa na kozi za jeshi nimefanya zote.
Noma sana. Wewe ndio ukawa msanii wa kwanza mwanajeshi Tanzania. Si tuseme asante sana. Hakika interview imekuwa mzuri sana, watu wameenjoy. Labda swali la mwisho ama cha kushauri kutokana na uongozi wa DSJ FM ulipofika, wanafunzi wamekufanyia mahojiano, labda unataka kuzungumza?
Mimi sana sana kwanza nawapongeza na asanteni kwa kunialika. Mimi niombe tu vijana walio wengi waje hapa chuoni wajifunze, wapate material mazuri, wapate kwenda kuzifanya habari mtaani vizuri, wasikurupuke tu bila kusomea, waje hapa kwenye hiki chuo wasomee, wawe vizuri, waendelee kufanya kazi.
Hayo ni maneno ya Malkia wa Njiwa. Mimi nasema Njiwa peleka salamu. Hakika ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana na amezungumza mazuri, lakini pia amezungumza mengi kuhusiana na wanafunzi ambao watu ambao wana vipaji wako nyumbani wanataka kuwa waandishi wa habari bora. Basi karibu Dar es Salaam School of Journalism, chuo ambacho kinakufanya wewe ukawa mwandishi wa habari bora sana katika sekta mbalimbali kama presenters, producer na news writing na vitu vingine ambavyo vinahusiana na habari. Mimi niseme shukrani sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Hii ni DSJ TV ambayo ulikuwa unatazama. Mimi ni Taufik. Asante kwa production crew mzima ya DSJ TV, lakini pia asante pia kwa uongozi wa DSJ FM kwa maana ya uongozi mzima wa DSJ Habari. Nyuma ya kamera kuna Dastan, Instagram kama Dikesh. Mimi ni Taufik, Facebook, Twitter na Instagram ni Taufik_. Bye bye.
You are watching DSJ TV, the College Television.